Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyangu katika channel hii ya Dr. Boaz Mkumbo MD, nashukuru sana kwa maoni yako. Tunazidi kuboresha huduma zetu za elimu ya afya kwa jamii. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo, daktari wa magonjwa ya binadamu, mganga mfawizi Nsambo Healthcare Polyclinic. Kliniki hii ya Nsambo Healthcare iko mkabala na hospitali ya Mwananyamala. Tumejikita zaidi kutibu magonjwa yasiyo ya kuambukiza, magonjwa ya mtindo wa maisha. Kama wewe una uzito mkubwa uliokithiri, kama wewe una kisukari, kama wewe una shinikizo la damu, una matatizo ya homoni, una matatizo ya kutopata mtoto, una matatizo ya kutokidhi mwenza wako katika tendo la ndoa, hizo ndizo kazi zetu. Unaweza ukakaribia ofisini kwetu ili tuweze tukakusaidia kwa namna moja au nyingine. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kusikiliza video zangu, unaweza ukabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Usiwe mchoyo jamani, eh? Tunakupa maarifa bure, hata kubonyeza subscribe tunashindwa. Bonyeza alama ya subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Alama ya kengele inakusaidia pale tunapoweka masomo uweze kupewa taarifa, yaani uweze kutazama video zangu kwa wakati, si unanielewa? Kwa hiyo bonyeza alama ya subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hapa nina kitabu kinaitwa Sayansi ya Homoni na Ugumba. Mambo 15 yanayosababisha ugumba na suluhisho lake. Kitabu hiki kimesheheni maarifa, elimu ya mzunguko wa hedhi, wakati gani ni sahihi kubeba mimba, lishe wakati wa kutafuta mtoto, mambo yanayoathiri uzazi. Kitabu hiki ni cha muhimu sana kukisoma, si tu kwa mama anayetafuta mtoto, kwa mwanamke yeyote. Si tu kwa wewe ambaye ni mlezi na mama wa familia, lakini pia kitabu hiki ni muhimu sana kuwanunulia watoto wako. Nilichokuja kukigundua ni kwamba matatizo mengi ya uzazi yanaanza tangu mtoto anapokuwa katika ngazi za chini kabisa, huku yuko primary, yuko sekondari. Matatizo ya uzazi yanaanzia huko. Kwa hiyo unaposhindwa kumshauri vema mwanao, jambo hili linaweza likaja kuwa kubwa zaidi ukubwani. Ndio maana ninasema ya kwamba ni heri kusema kuliko kutokusema. Ni heri nikwambie ukweli kuliko nikae na ukweli. Na wewe ni heri umnunulie mwanao kitabu akisome, kama ni wakupuuza apuuze, ili siku moja uje umwambie mwanangu, nilikuambia. Kwa hiyo leo hii wanawake wengi wanaotafuta watoto bila mafanikio, matatizo haya ya mvurugiko wa homoni walianza nayo wakiwa bado watoto wadogo. Hayo hayo mtoto anakuambia, mama, leo sijaona hedhi yangu kwa muda wa miezi 3. Leo sijaona hedhi yangu kwa muda wa miezi 6. We unachukulia mambo poa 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 poa. Anakuambia leo nimeingia period, siwezi hata kunyanyuka kitandani, kiuno kiko hoi. Nimetumia njia zote za kutuliza maumivu. Maumivu ni makali, ni makali. Hayo yote sio ya kupuuza. Kwa ndio maana nasema kwamba Sayansi ya Homoni na Ugumba ni kitabu kidogo sana. Unaweza ukakisoma hata ndani ya siku 2-3. Kitabu hiki ukakimaliza. Ni kitabu kizuri sana kwa mama, ni kitabu kizuri sana kwa mlezi, ni kitabu kizuri sana kwa watoto wako. Mnunulie mwanao kitabu hiki cha Sayansi ya Homoni na Ugumba. Kwa miaka kama 7 sasa nimekuwa nikifundisha jamii juu ya uhusiano uliopo kati ya chakula na matatizo ya uzazi.
Nilichokuja kugundua ya kwamba na kinanishangaza kwamba wanawake wengi hata wale ambao walikuwa wamekata tamaa ya kwamba nimetumia pesa nyingi sana kutafuta mtoto bila mafanikio, sasa ninaamua tu nitunze afya yangu nisiweze kupata maradhi mengine sugu. Kwa yale maamuzi ya kuamua kwamba ngoja tu nipunguze uzito, ngoja tu nile kiafya, yale maamuzi huwa yanakuja kuwaletea matokeo ya mtoto. Hizo ndizo shuhuda nyingi ambazo nimezishuhudia katika ufundishaji wangu. Nikaja nikafikia katika hitimisho ya kwamba kumbe mwanamke anapopata mtoto, anapobeba ujauzito, tafsiri yake ndani ya mwili wake ni mzima. Na mwanamke anapobeba mimba akiwa ndani sio mzima, ndo utasikia amepata shinikizo wakati wa mimba, amepata pregnancy induced hypertension, amepata kisukari wakati wa mimba, amepata maradhi fulani wakati wa mimba, amepata kifafa wakati wa mimba. Matatizo hayo huwa haina maana ya kwamba mwanamke hakuwa nayo. Alikuwa nayo, yalikuwa yanajitengeneza. Tukio zito la kubeba ujauzito limeyaibua yale magonjwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yule mwanamke ambaye anabeba ujauzito halafu ujauzito unakuwa kama ni ugonjwa, yule mwanamke alikuwa ni mgonjwa tayari. Na kuna mwanamke ambaye habebi kabisa, maana yake ni kwamba ovaries zinaona ya kwamba kwa nini tukomaze mayai wakati huyu ni mgonjwa, akibeba ujauzito anaweza akapoteza maisha. Hapana. Ndio maana huwa nawaambia kina mama kwamba mama, kwa hiki ninachokiona katika mwili wako, naomba usitegeshe mimba kwanza. Jitahidi kwanza tutibu hili, tutibu hili, tutibu hili. Utabeba mimba katika mazingira salama na mimba haitakuwa ni ugonjwa. Ndio maana sasa nikaandika hata ni wakati gani sahihi kubeba mimba, lishe wakati wa kutafuta mtoto. Yeah. Unajua watu wengi hawana tabia ya kupima vipimo kabla hawajabeba ujauzito. Wengi huwa tuna plani kubeba ujauzito bila kujitathmini miili yetu ikoje. Kuna wanawake wengi tu ukiwauliza unasumbuliwa na tatizo lolote la kiafya mwilini, anakuambia mimi sina tatizo lolote la kiafya mwilini. Lakini ukichukua sampuli yake ya damu ukajaribu kumpima, kumfanyia uchunguzi, viashiria vya maradhi sugu, unajikuta karibia maradhi zaidi ya matatu yuko kwenye utarajiwa wa kuumwa. Ni mtarajiwa wa shinikizo la damu, ni mtarajiwa wa kisukari, ni mtarajiwa wa pumu, ni mtarajiwa wa matatizo ya most inflammatory disease zinakuwa ni za kwako. Umeona? Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya unachokula na magonjwa yanayosababisha kutokupata mtoto. Ugumba ni ile hali ya kutafuta mtoto kwa muda wa miezi isiyopungua 12 bila mafanikio, huku ukiwa unajua siku zako za hatari, huku ukiwa hautumii njia yoyote ya uzazi wa mpango, huku ukiwa unajua siku za hatari za kutegesha mimba. Kwa hiyo kama wewe hautumii njia yoyote ya uzazi wa mpango na unajua siku za hatari ni hizi hapa, na haubebi mimba, unaishi na mume wako dari moja, under one roof kwa muda wa miezi 12 usiweze kubeba ujauzito, mwanamke wa namna hiyo tunamtafsiri ni mgumba. Kuna mwanamke leo ameshindwa kupakata mtoto kwa sababu habebi kabisa mimba.
Kuna mwanamke ambaye leo hii ameshindwa kupakata mimba kwa sababu mimba zinaharibika ndani ya miezi 3. Kuna mwanamke leo hii ninavyoongea umeshindwa kupakata mtoto kwa sababu mtoto anafia tumboni akiwa katika second trimester. Kuna wanawake leo hii mmeshindwa kupakata mtoto kwa sababu kila mimba inapovuka wiki 7, miezi 7, wiki 28, pressure inapanda mpaka mtoto anatolewa akiwa njiti na anashindwa kusurvive. Mambo hayo yote nimeyaeleza kwa kina. Kibaya zaidi, unapopatwa na tukio hauendi kuukarabati mwili urudi upya. Usipoukarabati mwili, maana yake ni kwamba tukio linaweza kujirudia kama hilo tukio lilisababishwa na mtindo wa maisha na vyakula ambavyo umekuwa kila siku. Ugumba, kuna primary infertility na kuna secondary infertility. Primary infertility ni ile hali ya mwanamke ambaye hajawahi kubeba ujauzito hata kidogo. Yaani ni mwanamke ambaye hajawahi kuzaa hata kidogo. Huyu ndo tunamuita ni primary infertility. Lakini mtu ugumba ambao tunaita secondary infertility ni huyu mama ambaye aishawahi kuzaa, baada ya kuzaa akakaa miaka kadhaa, sasa anatafuta mtoto, imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo wanawake wengi huwa wanajifikiria kwamba eti kwa sababu ana mtoto mmoja basi yeye ana uzazi wa kufikia. Haiko hivyo. Na hii inawakuta sana wanawake wengi ambao wamepata mtoto wa kwanza nyakati za ubinti. Yaani amepata mtoto labda akiwa na miaka 19, labda miaka 20 au miaka 24. Baada ya hapo akaja kuanza kutafuta mtoto mwingine akiwa na miaka 33. Anashangaa anamtafuta yule mtoto kila kukicha hapatikani. Ina maana hapa katikati kuna vitu ulivyofanya, umecheza rafu hapa katikati. Kwa hiyo wanawake wengi huwa wanakutwa na hili tatizo baada ya kujifungua yule mtoto wake labda wa kwanza katika umri mdogo, hapa katikati anakuwa ni mwanamke ambaye she don't care. Yaani yeye anaishi starehe zote unazozijua hapa duniani. Wanawake wengi ambao wanapata secondary infertility ni yule ambaye alibeba ujauzito nyakati za ubinti, labda akiwa na miaka 19, 20, 23, 24. Baada ya hapo akaanza kuponda raha. Hakuna raha ambayo unaijua hapa duniani hajawahi kufanya. Kujisahau huko anapofika zaidi ya miaka 30, anapoanza kumtafuta mtoto wa pili sasa inakuwa ni changamoto kupatikana. Hii ni kwa sababu hapa katikati umecheza rafu. Hapa katikati umeponda raha ambazo kwa namna moja au nyingine zimekutengenezea magonjwa ambayo yanaathiri aidha mayai kukomaa au yanakuharibia mimba unapobeba ujauzito. Kwa hiyo kuna mambo mengi niliyoyazungumzia katika kitabu hiki cha Sayansi ya Homoni na Ugumba. Mambo 15 yanayosababisha ugumba na suluhisho lake. Mambo 15. Elimu ya mzunguko wa hedhi, wakati gani sahihi kubeba mimba, lishe wakati wa kutafuta mtoto, mambo yanayoathiri uzazi. Kwa wale ambao mmesoma kitabu changu cha Sayansi ya Mapishi na mmekitumia, mnashuhudia ya kwamba maarifa yale yalikupa matokeo. Kwa siku zote huwa naandika kitu ambacho kitakupa matokeo chanya. Kitabu hiki kinaenda kutatua matatizo ya ugumba, aidha ni primary infertility au secondary infertility. Kitabu hiki ukikisoma, kuna mambo mazito ambayo nimeyaeleza yatakufumbua macho na una uwezo wa kutatua tatizo lako ambalo limekusababisha usipakate mtoto. Kitabu hiki kinapatikana mikoa zaidi ya 15 hapa Tanzania. Kwa hiyo kokote pale ulipo, kitabu hiki unaweza ukakipata, lakini kwa Dar es Salaam kipo Nsambo Healthcare Polyclinic. Kliniki hii iko mkabala na hospitali ya Mwananyamala. Ukifika maeneo ya hospitali ya Mwananyamala, uliza tu Nsambo Healthcare Polyclinic iko wapi, au uliza kwa Dr. Boaz. Utafika, utaweza kujipatia nakala ya kitabu hiki cha sayansi ya mapishi na ugumba. Endelea kufuatilia mada zangu, weka alama ya like, lakini pia bonyeza alama ya subscribe. Usisahau kubonyeza alama ya kengele. Bila kusahau, acha maoni yako hapa chini. Kama kuna mada yoyote inakutatanisha juu ya matatizo ya uzazi, nitajibu kwa video. Mungu akubariki sana. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo.